Sarafina, unajua ukiwa mtu ambaye unaweza kutengeneza drama au ukiwa mmiliki wa kampuni fulani, taasisi fulani, basi lazima ujue namna ya kusort crisis fulani ikitokea.
Au kuprotect your brand.
Yes, image ya image. Naweza nikasema kwa Tanzania, kwenye entertainment industry WCB ndio lebo ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kuprotect brand yao, au kuna crisis mfano imetokea, wana uwezo sana kuifunika ile crisis na watu wakafocus na vitu vingine ambavyo ni positive zaidi.
Sahihi.
Yeah, wakati stories za Mbosso kutoka WCB zikiwa zinaendelea kupamba moto mtandaoni, maana drama za Zuchu na nini na nini, yani stories za Mbosso zinakuwa nyingi hapa katikati hapo, unajua zimekuwa nyingi. Unajua ilianza drama ya Zuchu, imekuja story ya Mbosso. You understand? Kuna vitu ambavyo WCB amevifanya hapa kati, unagundua kabisa kwamba hapa yani ni namna fulani vya kuchekecha kwamba watu wasahau hiki ambacho wanakizungumzia mitandaoni.
Wewe wakumbushe kuhusu Silent Ocean alafu tutarudi kuzichambua.
Yeah. Nakumbusha tu kwamba ndugu mfanyabiashara, lakini pia hata wewe individual ambao unataka kuagiza bidhaa yako kutoka Uturuki, kutoka India, kutoka Marekani, kutoka Dubai, basi hakikisha unatumia Silent Ocean, Simba wa Bahari. Lakini pia kwa wale wa China, sasa hivi kuna Chinese New Year, kwa hiyo huduma za Silent Ocean zimesitishwa kwa muda mpaka pale ambapo Chinese New Year itakapoisha. Of course, mwezi huu Februari, sikukuu hizo zitaisha na biashara zitafunguliwa huko China. Kwa hiyo wataendelea kama kawaida kusafirisha mizigo yako. So hakikisha kwamba unaagiza mzigo wako sasa kutoka kwenye nchi hizo tano tajwa hapo, ili uweze kufika salama mzigo wako, lakini pia kwa gharama nafuu sana. Silent Ocean anakuambia Simba wa Bahari, na ukiagiza hujapoteza.
Oh yeah?
Yeah.
Sasa we unakumbuka drama la Mbosso na Zuchu, lakini mi nakumbuka drama la Juma Lokole na Zuchu kwanza, ambalo lilizimwa na post ambayo ilimwonyesha Nandy akiwa anaongea na Diamond, akamwambia kwamba ndamuoa. Unaikumbuka hiyo?
Yeah, nakumbuka.
Yaani ile ilipoteza kwamba Juma ameacha kazi. Kuna wengine hata hawajui kama Juma alitangaza kupumzika, eh?
Yeah, sure.
Wameshasahau. Lakini ni drama ambalo, okay, we don't have to call it drama kwa sababu ni mambo ambayo ni serious yanatokea.
Yeah.
Lakini we have to call it situation. Ni situation ambayo ilitokea kati ya Zuchu na kipindi cha Mashamsham ambacho Juma alilivaa sasa lile swala kama yeye ndo Mashamsham mwenyewe, akatangaza kuacha kazi kwa muda, kupumzika kazi kwa muda.
Yeah.
And then kama unakumbuka vizuri, lile ni jambo ambalo lilitokea Ijumaa, ambapo Jumamosi kulikuwa na mkutano mkuu wa CCM mkoani Dodoma, ambapo kwenye mkutano
Yeah. Jijini Dodoma, kama unaita jiji la Dodoma.
jijini kwa nini na mimi nasema jijini?
Jijini. Hivyo hivyo.
Jijini Dodoma. Ambako kule kulikuwa na vitu vingi sana viliendelea, lakini moja kati ya video ambayo mimi personally nilifurahia. Unajua mimi nawaombea heri Diamond na Zuchu.
Wewe si Zuchu tunakujua.
No. It's not about team, lakini they deserve each other. Over those dramas zote wamepitia na nini? They deserve each other. So mi nilipenda vile Diamond anavyosema atamuoa kabla ya Ramadhan. Ramadhan ni lini? Mwezi wa tatu au wa pili?
Mwezi huu wa pili I think.
Mwezi huu.
Yeah.
So
Si TKB. Mwezi huu Ramadhani. Mwezi wa tatu mwanzoni. Ah, okay.
kumbuka jana ilitakiwa tule biriani la Zuchu na Diamond. So huenda angeenda kutimiza kile ambacho alikuwa amekiahidi, si ndio? So hii yote ikaja kufuta kwamba kwanza Juma alikuwa na post kuhusiana na Fantana, ile Young Famous and African.
Yeah, sure.
Diamond akaja kusema msitumie hizi clip kumuumiza Zuhura. Hizo ni drama kama drama, ni michezo kama michezo mingine, unaona?
Yeah.
Baadaye ikaja kuzima kutokana na ile video ambayo Diamond alikuwa amezungumza.
Yeah.
Though ikaja scene ya kiss sijui nini, lakini haikuichukua kabisa ile attention ya ndoa.
Yeah.
And then hatujakaa vizuri, likaja swala la Mbosso. Si ndio? Swala la Mbosso limekuja, tunaona Diamond ameonyesha hivi ni Diamond mwenyewe au ni mjengo ili trend?
Ni video unajua nani alirekodi mpaka kuachia, unajua, you understand? Japokuwa anasema kwamba sio ya kwao na nini, ndio nataka wao mzungumze, yani kubadilisha direction ya focus yenu nyinyi, mnataka mfocus na nini? Hichi kitu inaonekana ni negative kwa msanii au kwa brand yetu, anakubadilishia upepo kidogo.
Kuna kipindi zilikuwa zile za Fantana ya mwanzo kabisa ile.
Yeah, sure.
And then tukawaona wako nyumbani kwa Zari, yeye na Zuchu.
Yeah. Yeah. Umeelewa?
Wameenda kuwatembelea, sijui unaelewa?
Yeah.
Yaani kwamba okay, nyinyi mnataka mzungumze hili. Sasa sisi tunawahamishia huku. Sisi tukaanza kuona uzuri sasa. Hawana shida.
Yaani kiufupi tu Sarafina, mimi niseme kwamba Diamond ni king wa drama Tanzania.
Zari na Zuchu hawana shida.
King wa drama maanisha kwamba si kwa ubaya, na maanisha kwamba ni mtu ambaye anajua mindset za mashabiki zake, anajua namna ya
Ukiita drama unaiweka inakuwa na ukakasi.
ni king of
Ni king of showbiz, tuiweke hivyo.
showbiz. Haya, sawa, king wa showbiz.
Hiyo imekaa sawa.
Yani anajua kwamba sasa hivi nawapa hiki, baadaye natoa naweka hiki. Ana control audience yake anavyotaka yeye.
Weka tuweke.
Naamini ndio msanii ambaye aya ameachia ngoma ya Singeli jana.
Hatujazungumza ametoa na ngoma ya Singeli. Which is mtamzungumzia tu.
Tamzungumzia. Yani wewe yani akitaka kwamba sasa hivi mdiscuss hichi mtadiscuss. Akisema hiki sasa hivi sitaki mkiongelee kibaya kwangu. Issue ya Zuchu sina nini, akamwambia jamani, haya ni maigizo tu, msihusishe hilo kumuumiza mtoto wa watu.
Asa Mondi unasemaje maigizo? Hii ni reality show.
Stories za Zuchu kutaka sio WCB na nini. Yani kuna namna ambavyo anajua kwamba sasa hivi no, hichi kitu kimekuwa too much sasa, ja niwaingizie topic. Na uzuri Diamond kila siku nasema why Diamond ana sustain kwa muda mrefu sana kwenye muziki wake au jina lake kuwa kubwa pale. Ukiachilia mbali tu ufanyaji kazi wake mwingine, Diamond ametengeneza watu wengi sana ambao kimsingi yeye anaweza asifanye chochote, lakini hao watu matendo yao bado ukamtaja Diamond Platnumz.
Sahi, sahi.
Mfano Harmonize kanunua cheni anakuambia bilioni 2. Mtaanza Harmonize aanza kushindana nani? Na Diamond. Mtaandika tu, yani mtake.
Hiyo labda wewe ndio useme.
Kwani si umeona social media watu wanaweka nini zile cheni, si ndio? Cheni sijui cheni ile.
Liki.
Haya, Harmonize kanunua gari, wanaanza kufananisha. Ah, gari yako hii, Diamond ana gari ya bilioni 2, bilioni 3. You understand? Amenunua gari jipya lile, si ndio? Haya, kafanya hichi, fulani. Haya, ukija sijui Rayvanny kafanya nini? Ah, big hivi na hivi. You understand? Yani kwamba kuna namna ambao kuna watu ambao kawatengeneza ambao lazima utamuassociate yeye.
Which is hata Mbosso ndo anaenda huko.
Umeelewa? Lazima haya, Mbosso anaondoka WCB, lakini cha kwanza naamini akitoka tu pale akitangaza official, akiachia tu sikiliza, akiachia tu wimbo utasikia umechoka, ulivyokuwa kwa Diamond ndio hukuwa hivyo.
Tutasahau kama alikuwa ya Moto Band.
You understand? Yani watu kuna namna fulani ambao lazima umtaje Diamond.
Hizo comment lazima utakutana nazo.
Ndio nakwambia hivi, Diamond ni kama maji. Yaani ametengeneza mazingira ni kama maji. Yeye anaweza asizungumze chochote lakini watu wake tu haya, kuna kina Juma Lokole, yaani katengeneza kwanza familia yake tupu kwanza ni mastar. Yaani leo hii mambo akiwa tofauti, Mama Dangote anaweza akaposti kitu hapa, akamposti yako Shamte sio anachambua mboga.
Au akamposti Zuchu tu.
Na yao akamposti Zuchu.
Tunasimama kwanza tunaizungumzia hiyo.
You understand? Kwamba hey, au Mama Dangote sasa akamposti Aaliyah, inakuwaje?
Naondoka sasa hivi hapa. Endelea.
Sio maana nakwambia, yani kwa jinsi ambavyo Diamond kajitengenezea kimuziki, naamini kuna wasanii wengi wanatakiwa kujifunza hili.
Kuna vitu vingi ameviweka reserve yani.
Sio lazima, mfano naonaga kuna vitu fulani ambavyo msanii anatoka na vizungumza, si vitu, sio statement ya kutolewa na msanii. Hii sio clarification ya kutolewa na msanii. Kuna baadhi ya vitu inabidi watoe watu wako wanaokuzunguka na watu waamini. Umeona kama Baba Levo?
Ila kama ile ya Kenya ilibidi ananili.
Umeona Baba Levo? Baba Levo kwanza Kenya alianza kusema meneja wake. Yeye kaja kutoa statement baadaye kabisa, late kabisa.
Lakini aliahidi kwamba.
Umeelewa? Aya, mfano issue kama ya Mbosso. Why sasa hivi watu wanaamini kwamba Mbosso katoka WCB? It's just because of Baba Levo. Baba Diamond kamweka karibu Baba Levo na vitu vingi na vizungumza Baba Levo vinaenda kuwa kweli. Hivyo akitangaza Baba Levo inaonekana kama ni statement ya Diamond Platnumz, in which ni uongo.
Kwa hey.
Ni uongo, sio kweli kwamba statement ya Baba Levo ni statement ambayo imetoka kwa Diamond Platnumz, ila kutokana na bondi na mazingira ambayo Baba Levo kajitengenezea na Diamond yeye mwenyewe, mahusiano yao mengi, kuna vitu vingi unaona vitoa vinasema vya kweli, kwa hichi kitakuwa cha kweli hichi. Na tunaona Mbosso mara wao ka archive picha zake, mara sio kafanya nini.
Ili kwenda sawa na huo mnayoyasema nini?
You understand? Aya, Diamond kazungumza yote kuhusu Mbosso. You see?
No.
Kwa hiyo kuna muda ukiwa kama msanii sio kila kitu lazima utolee eti wanasema Mbosso ametoka na uje Insta story hajatoka au katoka. Haiwezi kuwa rahisi hivyo.
Kwani uliona post ya Liza?
Liza asema atafuta wasanii. Kwani ukiona kwani Mbosso mmoja wanasema WCB wanataka wasanii 6, kwa hiyo Mbosso mmoja sasa na wasanii 6. Kwa hiyo plani za kuwa na wasanii WCB zilikuwepo na ilikuwa ni mwaka jana ongeze wasanii wengine, lakini haikuwa hivyo. Lakini this year ametangaza kwamba kuna Liza sasa ina make sense kusema hivyo. Issue ya wasanii Baba Levo alianza kuisema, unakumbuka?
Alisema 9.
9. Liza akasema 6, ambaye ni official producer wa WCB, right? Kwa hiyo unaweza umeona sasa relation ni kwamba vitu fulani Diamond atoki yaje front kuzungumza, bwana Liza fanya hichi, ana kazi zake pembeni.
Lakini wanatafuta wasanii wa lebo ujue.
Yes, maana yake ni kwamba yes, ni CEO.
Simaanishi kwamba Diamond ndo aseme, lakini namaanisha even the page ya lebo ingeandika.
Sasa akishasema Unajua Lizer ni official producer wa Diamond Platnumz, hilo halina ubishi na inafahamika ni official. Kwa hiyo kisha sema ni part ya management ya WCB. You understand? Yaani unapozungumzia WCB package yake.
Math is not mathing at all.
Mfano niambia sasa hivi kazi yoyote ikitoka kwa Diamond Platnumz lazima utamsikia Lizer pale. Anahusika kwenye mixing, maana yake ni official.
Sahi.
Kwa hiyo kauli yake yeye analileti kwamba mimi ni mfanyakazi wa hapa. Ni kama vile Sarafina leo utoe nafasi useme kwamba Rick Media unataka mfanyakazi. Lazima watu watakuamini kwa sababu ni mfanyakazi wa Rick Media, right?
Sahi.
Lakini akitoka mtu kutoka nje akisema hivyo hawezi kuaminika. Ila wewe kwa sababu uko ndani.
Ndio nilichokuwa nasema kwa Mwijaku na Baba Levo.
Na kuna kazi lakini pia unataka kujua kwamba kuna kazi hata kwenye kazi hizi kuna kazi ambazo naziitaga ni internal nini naziita, yani kazi ambazo zinatangazwa ndani. Tunataka mtu wa marketing ndani. Alafu kuna ile Rick Media inatoa tangazo kwamba tunataka
Kwa yule Lizer ametoa tangazo la ndani, yeye ndo kaliweka nje.
no, yani ni hiyo ipo hata kwenye makampuni, yani kwamba tangazo la ndani ya taasisi kwamba tunatangaza nafasi za kazi, tunataka mtu wa marketing. Kwa nyinyi ambao mpo ndani mnaambiwa kama kuna watu ambao mnafahamu au direction zenu za kupata za watu kuja kufanya interview. Yani nyinyi ndio mnakuwa mnatoa zile taarifa. Hazitoki katika official ya ofisi wenyewe kwamba ofisi kutangaza. Hiyo ipo kabisa official.
Kwa hiyo it's
Kwa Lizer ni sehemu ya WCB. Kwa hiyo kusema hivyo we accept kwamba inawezekana ikawa. Unajua msanii kama Anston alitoka pale, Mbosso kama ametoka, kwa kuna gap ya wasanii wengi sana WCB. Haya. Pia Lavalava inatajwa kwamba mkataba wake unaisha mwakani. You can understand?
Hivi Queen Darleen bado yuko pa?
Haya, Queen Darleen hiyo gari imepaki kabisa. Umeelewa? Na hata betri sasa hivi
Liki, tumalize.
Bana, mimi tu Ricky, nilikuwa sana Fida Jerry and this is E-Talk ya Rick Media, behind the camera Mama and KB Pixel. Bye bye.